Zemkalonga mwali adaile mame mdodo kantanga zemkalonga mwali sikuda mame mdodo tanga zemkalonga mwali adaile mame mdodo kantanga kalonga mwali sikuda mame mdodo kantanga.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magome gome ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kungwi Dume, karibu tena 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 tena, najua umenimisi, lakini leo nikukaribishe kuweza kujumuika na mimi kuanzia hapa awali mpaka pale tunapotamatika katika kipindi chako pendwa cha Kungwi Dume. Najua unajifunza mengi, lakini unajua leo nakufunza nini? Ungana na mimi katika siku ya leo nikupeleke unyagoni.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magome gome ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, siku ya leo kama kawaida nimemwalika mgeni wangu, lakini mgeni wangu wa leo ni tofauti na wale wageni ambao mlikuwa mmewazoea ama unawazoea. Mgeni wangu wa leo ni mgeni ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapokea mafunzo, yaani nazungumzia mwali. Siku zote waga naalikaga makungwi, manyakanga, lakini leo nimemwalika mwali aweze kutupa mawili matatu. Kile ambacho anafundishwa anakizingatia, ni kwa namna gani ambayo yeye mwenyewe ameweza kukifanyia kazi kile ambacho anafundishwa. Mwali wangu, karibu sana.
Asante.
Tukufahamu kidogo, wewe ni nani, mwenyeji wa wapi, kabila lako kiujumla? Karibu.
Kwa majina naitwa Nadia Juma.
Nadia Juma.
Nakaa Mbezi, kabila langu Mzigua.
Mzigua.
Mimi ni Mzigua.
Na Wazigua, kabla ya kuanza unyago kunakuwa kuna ile ngoma inapigwa, wanahitaji ile ngoma Makindi.
Ile Makindi.
Sasa nataka mgeni wangu kwanza atufungulie kipindi na Makindi. Akishatufungulia kipindi na Makindi, ndio sasa tuanze kwenye engo husika. Tunahitaji ngoma, tunahitaji nini?
Ngoma au nyimbo?
Ngoma na wimbo. Sasa utapiga mwenyewe au upigiwe na wimbo mwenyewe?
Naweza kuimba mwenyewe.
Unaweza kuimba mwenyewe. Sasa ngoma hatuna, tuchukue ndoo tuashumu ndio ngoma.
Sio mbaya.
Haya mpenzi mtazamaji, tupate matangazo kwa ufupi, then tunarudi. Wakati huo unafanya maandalizi ya ngoma. Ngoma sina, lakini tutatumia ndoo kama ishara ya ngoma.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magome gome ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, sasa tumerejea tena kama kawaida, nilisema tunafungua na nini?
Makindi.
Makindi, maana kuna makindi, makondo, nyingine utamalizia mwenyewe, lakini hii ni makindi, sio hayo.
Makindi.
Baada ya makindi, makondo, hiyo ni ya kwako, hii ni makindi. Haya, hebu tuanze sasa na makindi then tuendelee. Ehe.
Unaimba mwenyewe.
Naimba mwenyewe ndio.
Sawa sawa. Lakini pia tuko live kupitia akaunti yangu ya TikTok. Kama una join na mimi sasa hivi, kipindi ni cha Kungwi Dume, ungana na mimi pia kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia huwa natoaga fursa kwa ajili ya kuuliza maswali wewe ambaye unanifuatilia, ambaye uko live kwenye kipindi changu cha Kungwi Dume, kuna fursa ya kuweza kuuliza maswali kipindi ambacho kikiwadia nafasi ya kuuliza maswali. Lakini sasa hivi tunaangalia
Makindi ngoma.
Makindi. Hii ni ngoma kutoka kule kwa Wazigua.
Wazigua.
Kwa kabla ya kuanza mafunzo yote, mwali anapigiwa Makindi Makondo. Unajua wewe. Haya mwali wangu, twende kazi.
Jitachangamka kidogo.
Ichangamke kidogo eh? Haya.
Kalonga mwali adaile mame mdodo kantangaze mkalonga mwali sikuda mame mdodo zemkalonga mwali adaile mame mdodo kantangaze mkalonga mwali sikuda mame mdodo tangaze mkalonga mwali adaile mame mdodo kantanga kalonga mwali sikuda mame mdodo kantanga mwali adaile mame mdodo kantangaze mkalonga mwali sikuda mame mdodo kantangaze mwali adaile mame mdodo kantangaze kalonga mwali sikuda mame mdodo kanta kalonga mwali adaile mame mdodo.
Inatosha, inatosha. Tulikuwa tunaonyesha tu kwamba Makindi, Makondo, manani yanapigwaje. Sasa tuanze na somo letu mwali wangu. Kabla ya kuanza, uwaga wanacheza hii Makindi. Ina maana gani?
Hii ngoma ndo ngoma ya kuingia kwenye lukolongo.
Lukolongo. Ukisema lukolongo wengine wanatuacha njia panda.
Namaanisha kule porini kule kwenye viendo vingine, yani vile vya ndani. Makindi. Na chingine yani hii imewekwa haswa haswa kwa ajili ya kulainisha hiki kiuno hiki. Maana kuna wengine viuno vyao vigumu.
Kwa hiyo ukipigiwa ngoma hii ina maana kiuno chako kinakuwa
Kama mimi mwanzo nilikuwa na kiuno kigumu kweli. Na ndio maana imewekwa hii special kwa ajili ya kufundishwa hivi.
kwa sasa hivi kiuno chako hii. Kwa hiyo wale watu ambao wanawake viuno vyao vigumu, ukiwapigia hii ngoma viuno vinakuwa vipi?
Taratibu taratibu mwenye kinalainika. Sababu kuna style za kukaa unaambiwa miguu kidogo ididimize chini.
Kinalainika. Kwa staili kama staili hipi labda hebu tuonyeshe.
Naididimiza. Wakati nacheza hii miguu hii natakiwa ikae kidogo hivi. Hivi kidogo.
Utakiwi kusimama.
Na kwa spati kama hivi nikididimiza hapa na kwa tuna katika.
Oh.
Kiuno kinalainika.
Oh. Sawa sawa sawa. Na katika vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kuvizingatia zaidi kwenye unyago ni vitu gani?
Cha kwanza kabisa usafi.
Ndio.
Maana kwenye unyago vitu vikubwa tunavyofundishwa usafi wa mbele na nyuma. Pili, heshima, nidhamu. Ndio vitu ambavyo sana sana vinafundishwa kwenye unyago.
Sorry kidogo, tukizungumzia usafi tunazungumzia, umesema usafi wa mbele na nyuma. Huu usafi wa nyuma unakuwaje?
Usafi wa nyuma. Kwenye usafi kama mimi msichana, kwanza naanza nyuma. Nyuma nikisema kwenye ungio la nyuma. Ungio la nyuma kisha nafuata mbele.
Lakini sio nasemaga kwamba unaanza mbele unafuata nyuma.
Hapana, kwa sisi tunaanza nyuma.
Kivipi? Kwa sababu ninachokijua kwamba ukianza nyuma ukija mbele, ina maana kama kuna bakteria wale wa nyuma wabaya ukiwapeleka mbele unaweza kutengeneza kitu tofauti kidogo. Au wewe unazungumziaje?
Kwa mimi naanza nyuma. Naanza nyuma kwanza kisha ndo nifuate mbele. Huwa naanzaga nyuma kwanza. Baadaye ndo nitaanza kulaba kushika sabuni nini, nimejiogesha ogesha, mwishoni kabisa ndo naanza kufuata mbele sasa. Mwishoni.
Mwishoni.
Yani huko huwa napata tathmini kabisa usafi wa mbele.
Na huaga unasafisha na sabuni?
Hapana. Sabuni nanawia.
Mikono tu.
Sabuni unanawia.
Baada ya kutoka kuoga huwa nanawa kwanza mikono yangu ndio nijisafishe mbele.
So, na unyago tunazungumzia unyago wa mwanaume kwenda kuolewa au ni wewe pale unapovunja ungo?
Pale napovunja ungo. Yaani napokuwa mwali.
Oh. Kwa tunazungumzia ile hatua ya msichana anapovunja ungo.
Anapovunja ungo.
Kwa lazima afundishwe usafi, nidhamu.
Usafi, nidhamu, heshima. Kama mimi kuna kipindi tu labda chumba cha mkubwa wangu nilikuwa nafungua tu mlango, nimeingia ndani. Watu wamepika, naenda kudokoa mboga, nafunua, nadokoa. Sijui hapo, ila baada ya kuingia unyagoni nimeelekezwa mwiko kufunua chakula ambacho, kufunua chungu kilichopikwa na mtu yoyote.
Sasa na ile ina maana gani? Kwa nini wanasema mwiko kufunua chungu?
Mwiko, yani wanakataza.
Ah, sawa, kwa sababu gani? Yaani kwa nini wakataze?
Mimi naona kwa sababu ni sio heshima.
Sio heshima. Okay.
Sio heshima.
Na sasa hivi asilimia ya wanawake wengi hawajui namna ya kujisafisha. Nyinyi mmefundishwa mnajisafishaje hasa kwenye kei zenu?
K.
Mm.
Bana sisi
Mm.
sabuni hapana.
Mm.
Kwa sabuni hapana.
Mm-hmm.
Kwa sisi tulivyofundishwa kwanza kidole kipite mpaka ndani ya uke, na hakikisha umejisafisha, zile taka zote zimetoka.
Mm. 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 Utajuaje sasa hapa taka zimetoka?
Kwa sababu kama mimi nikishapitisha kidole changu nasafisha nasafisha mpaka baadaye naona hapa kumeziba.
Mm. Yaani kidole kinakuwa kigumu kuingia.
Kigumu kuingia. Ila wakati uchafu ule upo ukisafisha unatoa tu. Kuna teleza kwenye, lakini baadaye unapoona kabisa usafi umeshajisafisha uchafu hamna tena, kuna kaza. Kuna kaza kabisa.
Yo. Sawa. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba namna ya kujisafisha kama ambavyo umeelekezwa hapo na mwali wangu, lakini pia kama una swali lolote dondosha swali lako hapo na mimi nitaliwakilisha hapa ili kuweza kujifunza zaidi. Yakimshinda mimi nipo kwa ajili yake, nitayajibu. Sasa mwali wangu, nipe utofauti wa nyakanga, somo na kungwi. Kwa wewe ambavyo umefundishwa nyakanga, somo na kungwi.
Kwanza naanza na kungwi.
Ehe.
Kungwi
Mm.
ni mwanamke anayefundisha wali.
Mm.
Kama mimi mwali wa Kizigua nimefundishwa na kungwi.
Mm.
Neno lilotumika pale ni kungwi.
Mm.
Na kwa somo ninavyojua, somo mfundishaji nahisi wa na sio nahisi, ni anayefundisha wale mabiharusi.
Mm. Mm. Mm.
Mabiharusi ndo yani somo wenyewe wanamuita somo, yani mfundishaji wa biharusi yani ni somo.
Mhm. Mm. Mm.
Na mwali kungwi.
Na nyakanga.
Sasa nyakanga
Haya, ili nilipeleke kwenu na naomba mniambie jamani, kazi ya kungwi, nyakanga na somo, kazi zao ni nini na huwa zinafanyika wakati gani, ama na ni mtu yupi anachukua nafasi ya huyu na huyu anachukua nafasi ya huyu? Sasa mwali wangu, twende kwenye moja kwa moja kuzungumzia umuhimu hasa ulifunzwa pia katika engo nzima kuingia kwenye ndoa.
hapana. Hapana, sisi Wazigua ni hivyo tu, usafi, heshima, nidhamu, lakini vya kwenye ndoa hatukufundishwa.
Sasa tuzungumzie hatua ya uvunjaji ungo. Kwenye kuvunja ungo kuna kuaga na toto. Unalijua toto?
Ndiyo toto.
Hebu ile toto unalizungumziaje? Labda hatua ya kwanza ni ipi na ya pili ni ipi mpaka unafikia kupewa toto?
Toto. Toto lile tulipewa alfajiri.
Alfajiri. Yaani kwamba ukilala alfajiri unaamshwa unapewa toto.
Hapana.
Mm.
Kuna mambo mengine huwa yameshafanyika nyuma.
Mm.
Viendo vingine ma tunaita viendo.
Mm.
Inakuwa tushaambiwa hichi maana yake hii hiki.
Yaani tukizungumzia viendo tunazungumzia ni vitu gani?
Viendo kama yani viendo kama shanga unaambiwa maana yake. Kuku unaambiwa maana yake.
Sasa twende hapo hapo, twende hapo hapo. Amesema viendo ina maana kama ni shanga unaambiwa maana yake. Mimi hapa nina shanga, tunataka atuambie maana yake. Na inakuwa lazima ziwe na rangi tatu.
Tatu.
Hapa rangi zipo.
Hapa
Sasa basi tufanye hii rangi
labda hiyo ya maji maji.
hii tufanye ni rangi gani?
Hii tufanye kwa nyeusi.
Nyeusi. Halafu nyeupe tuiweke iwe hii. Na bado ipi inatakiwa?
Nyekundu.
Nyekundu. Na nyekundu sasa tuifanye iwe hii zaidi. Sasa tutajua kuzitofautisha. Sasa tuanze na hii shanga nyeusi kwenye hilo toto ambalo umepewa. Hii shanga nyeusi, tupe maana yake kwa ujumla.
Shanga nyeusi. Msichana anapovunja ungo, yani kujua kwamba huyu anakuwa sasa, nenda kwenye ukuaji wa kuwa msichana, kwenye usichana, anatoka kwenye mtoto wa kike kwenda kwenye usichana. Shanga nyeusi lazima ina maana ya kuwa nywele.
Nywele. Yaani kama hizi zangu.
Tunasema ni za makwapani.
Oh, kwa tukizungumzia nywele hatuzungumzii nywele tu za kichwa, za makwapani
Za makwapani na za chini huko.
na za chini.
Ndio maana ya hizo.
Chini ya wapi? Kuna nywele kweli chini? Mbona hamna nywele?
Ukeni.
Mimi sina uke.
Ukeni. Ndio maana ya shanga nyeusi yani. Na shanga nyeupe.
Nyeupe, tuliashumu hii ndo nyeupe.
Nyeupe huo ni utoko.
Ni utoko.
Kwa mtoto wa kike anatoka na ule utoko mweupe ule.
Sorry kidogo, kuna watu walikuwa wanasema ukiwa na shanga nyeupe hawazungumzii swala la utoko. Wanazungumzia ukiwa nyeupe basi ni kwamba sijui uko tayari kuingiliwa, sijui nini. Hii ni tofauti na dheuji ambavyo wanavyojua.
Tofauti na utoko.
Tofauti. Ni utoko.
Kwa mtoto wa kike akiwa anavunja ungo kuna hivyo vitu vitatu. Ataanza kutokwa na utoko, nywele, ukeni, utoko ule mweupe, na ambaye na shanga nyekundu ndio damu. Ndio anakuja yani hatua ya mwisho ndio damu ile kutoka, ndio kuvunja ungo.
Oh, okay.
Ndio maana zimewekwa hizo shanga tatu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia mwanamke anapovunja ungo, kitu cha kwanza kabisa lazima atatoka na nywele. Baada ya nywele sasa hii ndio tufanye nywele. Baada ya nywele atakuja atatoka na utoko. Baada ya utoko atakuja kutoka na damu.
Na damu.
Ndio pale tunasema amevunja ungo.
Amevunja ungo.
Na hii tafsiri ya kuvunja ungo, kuna wengine wanaamini kwamba unakalia ungo unauvunja. Kuvunja ungo ni tafsiri yake ni ipi zaidi? Ni hii uliyosema kwamba shanga tatu au kuna maana nyingine?
Kuvunja ungo. Kuvunja ungo. Yaani naweza kusema ndo kama hivi nilivyosema, yani kutoka kwenye kusema kuitwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike kwenda kwenye usichana, yani kwenye ukuaji, kukua.
Kukua.
Sio kwamba ndo unaukalia ungo unauvunja, hapana. Kwenda kwenye hatua, kutoka kwenye hatua ya utoto kwenda kwenye hatua ya usichana kwa mtoto wa kike naelezea.
Na
Kuvunja ungo. Hivyo mimi ndo ninavyojua maana yake.
Sawa. Kuna ile kule hamfundishwagi mizungu.
Mizungu. Mizungu.
Mizungu au ni kitu kigeni mizungu?
Mizungu, sio nililisikia hilo neno.
Yeah.
Nililisikia.
Ulilisikia. Hujui mizungu. Haya, mpenzi mtazamaji, mwali wangu hajui mizungu, japo naamini anajua, lakini amesema hajui kuhusiana na mizungu. Tupate break kwa ufupi, alafu tutarudi tena.
Jamani ni kungwi dume alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Haya, tumerejea tena sasa. Natamani mwali wangu nimrahisishie kazi, lakini acha nimtandike kwanza nione kama ana kumbukumbu nzuri. Lakini pia leo nitakuja na hii michoro. Nina michoro kadhaa hapa.
Kama ambavyo unavyoiona hii michoro ina maana kubwa sana. Nitakuja kukwambia maana gani, lakini siwezi kukwambia, mwali wangu atakwambia kwa uchache kwamba hii michoro ina maana gani. Mchoro kama ambavyo unaiona hapa. Hii ni michoro ambayo ipo hapa, nimeiandaa ili niweze, na huu hapa mwingine, ili niweze kumpa challenge mwali wangu, niamini, je, yaliyomo yamo au makungwi katoa boko? Maana siku hizi makungwi masomo wanawafunza tu watu halafu hawapi maana halisi, ama hawapi wale mafunzo ambayo yatakuwa na faida kwa mwingine. Unakuta kungwi anakwambia sijui niletee nyanya, niletee nini, ili mradi tu anakwambia yeye nyanya, yeye sijui nini, lakini anakupotosha. Sasa kupitia kwangu mimi huwezi kupotoka. Nani anipigia simu? Nipo kwenye kipindi. Nipo kwenye kipindi, nipige baadaye. Haya, sasa hapa kuna michoro. Ni kitu kigeni hiki. Kuna huu, kuna huu hapa na kuna huu. Kwa sababu wewe ni Mzigua, naamini Wazigua sio kitu kigeni hiki kwao. Haya, lakini tusifike huko, twende kwenye swali. Haya jamani, kama kuna swali lolote uliza swali hapa, mwali wangu atalijibu. Haya, tuanze na watu wa TikTok kama kuna swali. Ehe. Huyu anasema mizungu ni hizo staili za chumbani. So dakta, haya atuambie. Amkole wa Tanga, Wasungu hii maana. Okay. Mimi sijafundwa. Maswali jamani. Yupi yupi? Okay. Maswali bado. Haya, anasema mimi nataka kujua jinsi ya kucheza na mume kitandani. Mwali wangu, mbona kama swali gumu na wewe hujapata unyago wa kuelekea kwenye ndoa. Yaani una lolote la kumwambia? Nataka kujua namna ya kucheza na mume kitandani. Ehe. Mwali wangu mmempeleka parefu sana. Yeye yupo kwenye hatua ya mwanzoni, lakini mmempeleka kwenye hatua ndefu sana. Nitalijibu mimi. Twende swali lingine. Anasema je, ni hedhi kunyonya ya mume wangu? Mwali wangu jamani, muulizeni maswali yale ya kuvunja ungo. Yaani ukivunja ungo unakuwaje, namna gani? Huko mnampitisha parefu sana, bado hajafikia huko. Hatujui maana ya hiyo michoro. Michoro utajua hapa. Asijibu wewe, nitajibu mimi msijali, lakini nataka kwanza nitandike swali mwali wangu alafu nitajibu. Naomba fafanue utoko ni nini kwa faida wasiojua. Haya, utoko ni nini kwa faida ya wengine wasiojua? Utoko ni nini?
Utoko. Kwa ninavyojua mimi utoko nahisi ni uchafu tu. Ni uchafu tu unaotoka ukeni.
Kwa hiyo mtoto anapotoka utoko, ina maana anatokwa na uchafu.
Kwa sababu hata damu yenyewe pia ule ni uchafu.
Haya, amesema utoko ni uchafu. Tuangalie swali lingine. Haya, huyu anasema ukitaka kujua mwanaume anakupenda kweli itakuwaje? Please kaka. Mwali wangu bado hajafikia huko, hilo swali nitalijibu mimi mwenyewe. Nataka maswali yanayohusiana na swala zima la kuvunja hungo, sijui mtoto ukuaji wake nini hivyo. Huko tutafika huko, kwingine nitajibu mimi mwenyewe. Twende swali lingine jamani, kama mna maswali niendelee na kipindi. Mimi pia nataka kufundwa, utanicheki WhatsApp jamani, namba zangu hizo hapo zinapita hapo. Nijibu, sijaona swali kaka Ibra ameshinda hiyo. Hii nimeshika ni nitaelezea hii kazi yake na kinavalishwa wapi. Haya jamani, I hope maswali yameisha, tuingie kwenye somo. Kwa mfano mwali akiwa mchafu Kwa nini anapigwa shanga za kiuno? Kwa mfano mwali akiwa mchafu, kwa nini anapigwa shanga za kiuno?
Hiyo mi sidhani kama nilifundishwa.
Haujafundishwa.
Kwa sababu hapana, sikupitia iko yani hilo funzo sikulipitia. Ila kuna ngoma nahisi nishai kuisikia.
Ni ngoma gani?
Kama Wamakonde kitu kama hicho.
Ngoma Konde. Au Makonde ndio waga wanapigwa.
Wanapigwa. Ni sisi hapana.
Haya, Wazigua hawapigwi na shanga za kiuno. Haya, tunaenda swali lingine. Anasema kwa mfano mwali akiwa mchafu, kwani hili nishaliuliza. Hivi inakuwaje mwanamke anapofanya naye mapenzi huko huko mwali wangu hajafikia hiyo level jamani. Yeye mwali wangu jamani, mwali wangu yuko kwenye hatua ya awali, yani ile hatua ya mwanzo. Huko kwengine bado hajafika. Hayo maswali mengine nitayajibu mimi, lakini huko mnapompeleka bado hajafika. Haya, ukitaka kujua mwanaume anakupenda kweli, nitalijibu mimi. Haya, twende kwenye ngoja twende kwenye hatua nyingine ya michoro. Na kuna ngoma nyingine ukiachana na ngoma uliocheza ukiwa unyagoni.
Ile selo inaitwa.
Inaitwa selo.
Nayo ni kama hii ila ile yani uchezaji wake unakuwa wa taratibu.
Yaani unakuwaje kuwaje?
Kama hivi nilivyocheza hapa Makindi, lakini inakuwa inacheza vile vile, lakini ile napunguza spidi.
Unaweza ukatuonyesha tukaona.
Sawa.
Na pia inapigwa ngoma. Ah, okay. Haya. Tunachukua ngoma yetu mpenzi mtazamaji.
Lakini ngoma yake
Ngoma yake.
mpaka sijui nimeipatia.
Tujaribu.
Inanichosha.
Tutajaribu hivyo hivyo.
Inanitoka.
Tutapiga hivyo hivyo. Vyovyote ili mradi watu tuwapate kupata ile idea. Tutapiga vyovyote lakini wewe utaangalia. Haya. Anasema tunaomba arudie Makindi kidogo. Makindi tulishaonyesha hapa. Huyo mwalika kaolewa, huyu hajaolewa, unaweza ukafanya booking mapema. Haya, twende.
Cheche mami ya mwali na tati ya mwali la wasoka ule so singile mwasikengila. Che mami ya mwali na tati ya mwali la wasoka ule so sindile mwasikengi. Nalia moyo wangu mama, aha, aya moyo wangu mama, analia moyo wangu mama, aha, aya moyo, aha, nalia moyo wangu, aha, aya moyo wangu mama, aha. E mami ya mwali na tati ya mwali la waso le so singile mwasikengile. Aya moyo wangu mama, aha, nalia moyo wangu mama, aha, aya moyo wangu, aha, nalia moyo wangu mama, aha, aya moyo wangu mama, aha.
Basi inatosha, maana kupiga ngoma siwezi. Mimi niambie kufunda sio ngoma. Haya, hiyo ndio inaitwa selo.
Selo.
Na uchezaji wake unakuwa ni ule
Ila la taratibu.
ni ya taratibu. Kwa maana kwa wazoefu wapigaji ngoma wakipiga wanajua kabisa wao wanachezaje. Na hii selo huaga inasaidia nini unyagoni?
Hii bana. Hii ninachojua mimi bana. Hii labda kunyoosha viungo ndio kitu nilichokiona.
Kunyosha?
Viungo tu viwe imara imara.
Ndio imara imara.
Ndio kitu nilichokiona na kilichonisaidia chingine yani kwamba ni kujua utamaduni wangu tu. Maana nilikuwa ni Mzigua lakini sijui Zigua, yani sielewi chochote, nilikuwa sielewi chochote.
Utamaduni.
Lakini baada ya kwenda unyagoni kufundishwa selo, na mimi hata nikialikwa kwenye ngoma fulani nakuwa najua cheza.
Kwa hiyo ina maana unaweza sasa hivi mtu akakualika kwenye ngoma, lakini ni ile hatua ya mwanzo ya kuvunja ungo.
Naenda nacheza.
Huko kwingine bado.
Bado.
Haya mpenzi mtazamaji, mwali wangu hajafikia kwenye hizo level nyingine, tupate matangazo alafu tutarudi hapa kuendelea na michoro pamoja na shanga. Bila kusahau pia kuna hiki kishanga like kikuba, nitakufundisha pia kina maana gani ama kipoje ama kinatumiwa vipi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, dondosha comment hapo chini. Matangazo kwa ufupi.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.